Kwingineko, athari za mgomo wa madaktari zinaendelea kushuhudiwa baada ya watoto wawili kufariki kutokana na kukosa huduma za matibabu katika hospitali ya rufaa ya Coast General jijini Mombasa. Utafiti uliofanywa na muungano wa mashirika ya kijamii ya eneo la Pwani unaonyesha kwamba mtoto wa kwanza alifariki tarehe 28 mwezi uliopita, siku moja baada ya kulazwa. Kwa mujibu wa Doris Ojiambo, mama mtoto huyo alifariki hospitali kuu ya Mombasa akisaka huduma za kujifungua alipoagizwa kutafuta huduma katika hospitali ya binafsi ambako mtoto wake alipata matatizo ya kiafya muda mfupi baada ya kujifungua na hatimaye akaaga dunia. Mtoto wa pili mwenye umri wa miaka 2.5 aliyekuwa na joto jingi mwilini alifariki tarehe 1 mwezi huu baada ya kukosa kutibiwa katika hospitali hiyo. Muungano huo sasa unamtaka Rais William Ruto mwenyewe kuingilia kati mgomo na kuhakikisha kwamba unasitishwa.
Being doctors. And it's the high time that the government should stand up. This is not about politics. It's about the lives of Kenyans.
We want to appeal for a call of action from the government to address the concerns and issues raised by the doctors and the clinical officers and the lab technicians. From this strike, we can confirm that residents of Mombasa cannot access services in the health facilities. Thus, they have to go to private facilities for them to access the services, which is also a financial burden to them. Most of them cannot afford.
The Senate is set to look at the interest of devolution. The interest of devolution is in jeopardy as we speak. If people can't get health in public facilities, people are in problems. And this is not a problem of the rich. This is a problem of the poor, because majority that get services in such facilities remain in jeopardy.
Baraza la Kitaifa la Makanisa NCCK.